Habari yako?
Hai bwana, salama salimini bwana.
Kwema.
Salama tu bwana, namshukuru Mungu tu bwana.
Kuelekea Malkia wa Nguvu mwaka 2019, kuna nini kipi ambacho kimeandaliwa hapa?
Hapa kuna vitu vingi vimeandaliwa. Sisi kitu ambacho tunachokifanya kwamba sisi hatubahatishi kwenye vitu kama hivi. Sisi ni watu ambao kwamba tunajua sasa sana mtu anauza samaki alafu majina yake anayajua. Anakuambia huyu kolekole, huyu tasi, huyu anakuambia kibua, huyu mkangaja huenda mambo akaja. Huyu kui mchongea samaki debani. Ndio maana sisi shughuli zote sisi Clouds tukitengeneza kitu kinakuwa kina kita unique. Na ndio maana unatukuta Malkia Nguvu hata sisi wenyewe tumekuja sisi. Tumekuja kuwapokea Malkia wa Nguvu kama kampuni. Hatudharau kitu sisi. Kwa sababu hata hilo duka lilianza genge sio.
Wengi sana wanapenda mikato yako MBWIGA MBWIGUKE. Mimi napenda sana mikato ya MBWIGA. Vipi siri ya mikato yako?
Amisi boni yeye daddy yeye mtoto wa Dar es Salaam kindakindaki mfalme nyuke mbele nita nyuma asali. Kwamba sisi watoto wa town kitu cha kwanza kwanza uwe na discipline, halafu uwe na fani. Tatizo sio kuamka mapema, unakwenda wapi? Basi ndugu yangu unataka kila kitu cheti, basi hata kinyozi brother vipi? Take care brother.
Hatari sana, ni maneno ya MBWIGA. Hii ni Malkia wa Nguvu mwaka 2019. Na Ruge tumempoteza hapo nyuma kidogo. Kitu gani ambacho kimeyumbisha zaidi?
Ruge hatujampoteza. Ruge ni kiumbe kama kiumbe mwingine na wameondoka watu maarufu wengi duniani. Yeye ni kiumbe kama kiumbe mwingine. Yeye ndio ametutengeneza sisi, na yeye kinachotakiwa kumwenzi kwa yale yote mazuri ambayo sisi ametuachia. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba tumempoteza Ruge, sisi bado tunaye. Tunaye. Kwa nini tunasema tunaye? Tunaye kwamba yeye ameenda kukutana na Mola wake ambaye ndio Mola wetu sisi. Na kila mmoja ataondoka, kulu nafsi dhalikatul maut. Mimi ni Muislamu, lakini kikubwa hata huyo MBWIGA mwenyewe asingekuwepo, yeye ndo katengeneza, yeye ndo alikuwa program manager. Mimi kama angeniambia bwana MBWIGA sauti lako baya alifai, MBWIGA huna alolo apeche, ningeenda kwetu kukwea minazi au ningeenda kuchimba muogo huko. Lakini yeye tunachotakiwa tumuenzi kwa yale mazuri aliyoanzisha, na katika mazuri aliyoanzisha nadhani na hili ni mojawapo. Sasa mimi sidhani kwamba tumempoteza, bado sisi tunaendelea naye na tuko vizuri kabisa na kuyaenzi yale mazuri aliyoyafanya. Na kila chema, watu wanasema mti mzuri lazima upigwe mawe. Lakini mimi nilichosema kwa upande wangu mimi hasa, mimi nimeshaini kutokana na kampuni na nini, yeye akiwa ni mmoja wapo ambaye mimi alikuwa ananithamini sana. Na sisi uzuri wetu kampuni sisi tunafanya kazi bila kuficha kampuni yetu, sisi tunafanya kazi ni family. Huwezi kukutana labda bosi akawa tena yeye kawa anabeba ndoo za maji. Sisi mabosi ndio maana unapotukuta sisi hapa tunajilipua tu, kama mimi Mzalamu muone nimekula kanga roho hapa nini, bosi mwenyewe anafurahi. Mabosi wote wanafurahi, kina Dasheba, kina unakuja kukuta kama Seba Maganga, Shaffih Dauda, unakuja huku unamkuta mwenyewe Joe, brother Joseph Kusaga. Mimi yule bosi wangu, big boss, yeye mimi toka niko nasoma St. Joseph pale, yeye alikuwa prefect duniani huku ananipa mshahara. Kwa hiyo mimi ananikimbiza tu brother huyu.
Hatari sana. Bana MBWIGA, kuelekea mechi ya Simba, una nini cha kuambia mashabiki wa Simba hapa?
Unajua mashabiki wa Simba ni kitu kwamba wao kwanza wanachotakiwa sio linapoingia goli ndio washangilie. Mpira jinsi ulivyo ni mzuka. Sifa mcheza ngoma ukimpigia makofi atasimamia kucha. Nyange zianze mwanzo mwisho, usimsusie shamba nguruwe, atamaliza huyo. Yeye kapewa akili ya kutafuna, wewe umepewa akili ya kulima na kulinda. Na ndio maana kama unavyomuona mheshimiwa wetu huyu bwana rais wetu, Rais John Pombe Magufuli, yeye anakuambia hapa kazi tu. Kwa hiyo sasa ndio hapa kazi tu, hivyo hivyo tutakutana huko huko tu, liwalo na liwe.
Weka utabiri wako.
Siwezi kuwa mtabiri mimi, sio shehe haya bwana. Mungu amweke mara pema.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Kama mwanao anakukera mpende mtoto wa jirani.
Hatari sana. Swali la mwisho MBWIGA, unawaambia nini watu ambao wanapenda kuficha ukabila wao? Kuna wengine pia wanaukataa.
Sasa hawa si ndio hawana utamaduni bwana. Unajua utamaduni kama vile unavyoona watani zangu wa Makonde, mtu anaitwa Pedeli Fulueli, mtu wale wanachora rangi tatu, yeye anajichora viwembe kabisa. Mimi Mzalamu. Kwa kwetu sisi ngoma 700,000 choo kibovu. Mimi na enjoy na uzalamu wangu. Wewe ukiniponda poa. Alafu MBWIGA nataka nisafiri. Neno MBWIGA Kizalamu ina maana ni rafiki. Ndio maana Wazalamu wanasema bwana, akifiwa MBWIGA unaenda kumuone MBWIGA. Kafa MBWIGA mwenyewe utaenda kumuone nani? Yaani rafiki yako akifa, akifiwa, akipata na msiba unaenda kumpa. Lakini sasa kafa yeye mwenyewe utamuani nani? Ndio maana ukaambia MBWIGA MBWIGUKE. Yaani MBWIGA mimi kuna unavyoona kama ngili tu. Imisi daba kilo daba meno yako nje. Nimecheka one juu, nimenuna one juu. Lakini kulima sikupata. Shughuli niliyoifanya mimi kwenye timu ya taifa mpaka mimi leo Lolo Apeche hata mheshimiwa mimi kuniambia bwana MBWIGA na wewe umo kwenye kamati. Roho inaniuma. Msema kweli mpenzi wa Mungu.
Kabisa. Asante sana.